Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya zilizokuwa njema mimi pamoja na wewe unanitazama na kunisikiliza. Nataka tutoe faida juu ya swala zima la ua moja ambalo ua hili linapandwa katika nyumba za watu tofauti tofauti, na ua hili linaitwa Rosella, linaitwa Rosella. Kwa nini Rosella? Au asilimia kubwa wengine wamezoea kuita maua damu. Maana yake yana asili ya kuongeza damu na ndivyo ilivyo, yana asili kweli ya kuongeza damu kwa haraka zaidi. Lakini haya ni maua muhimu sana. Kwa nini nimechagua kuzungumzia haya? Kwa kuwa yanapatikana kwa uwepesi, pengine kwa jirani yanapatikana maua haya, na ndio maana yana faida, lakini yanapatikana kwa uwepesi. Ukienda kwa ndugu, jamaa ama rafiki, wanapanda kama maua almaarufu maua damu. Kwa hiyo ukipata haya yana faida kubwa sana. Faida zake zifuatazo. Faida ya kwanza, maua ya Rosella hutengeneza juisi inayotengeneza damu kwa haraka zaidi, tena kwa haraka sana. Kuna haraka halafu kuna haraka sana. Ukitengeneza maua ya Rosella ukatengeneza ukaiblend juisi yako vizuri kabisa, ukatumia kunywa, halafu ukawa una tatizo la damu, basi linaongeza damu kwa haraka sana mwilini mwako. Lakini vile vile majani yake hutumika kama mboga. Watu wanaunga kabisa, wanapika mboga, wanakula na ugali safi kabisa au na wali safi kabisa. Faida ya pili. Lakini faida ya tatu ya Rosella, mbegu zake hutoa mafuta. Yale mafuta ni dawa ya vidonda, Rosella hiyo au maua damu. Lakini ya tatu, faida yake ya tatu, dawa ya ugonjwa wa aina mbalimbali. Yaani dawa ya ugonjwa aina mbalimbali, kimfano pressure, mnaona ina tabia ya kushusha pressure, lakini vile vile ina tabia ya kushusha sukari. Yaani maana yake kama mtu sukari imepanda, ile inashusha sukari. Lakini vile vile inatibu kikohozi, mtu mwenye tatizo la kikohozi. Lakini pili vile vile nafasi yake ya nyingine inayofuata inatibu mafua. Yaani maana yake hii Rosella ina faida kubwa sana. Lakini vile vile hii Rosella unaweza inatengeneza ulainishaji wa ngozi. Yaani maana yake ngozi yako inakuwa laini. Kwa nini? Kwa sababu tufafanue kidogo hapa. Unajua kuna mwingine ngozi inakuwa kavu, inakosa mafuta. Kwa nini inakosa mafuta? Nataka nitoe faida hapa napo tuelewane kidogo. Mwanamke yoyote asiyekuwa na stara, ambaye hajistiri, akaacha mikono yake inapigwa na jua, akaacha shingo yake inapigwa na jua, mapaja yake yanapigwa na jua, miguu yake inapigwa na jua, huyu anapoteza virutubisho mwilini. Anapoteza virutubisho mwilini, ngozi yake inakuwa sio laini, bali ngozi yake inakuwa ni kavu, ni ngumu. Lakini vile vile mtu huyu inafika mahala kutokana na anavyojiachia, mwili wake unapigwa na jua kiolela olela, kuna virutubisho vinatoka katika mwili, inafika mahala anapoteza hisia. Yaani maana yake wanawake wa zamani ulikuwa hata ukimgusa mkono namna hiyo unamkuta anatetemeka.
Lakini inafika mahala mwanamke wa sasa hivi hata umguse vipi hatetemeki. Kwa nini? Kwa sababu ameshapoteza virutubisho katika ngozi kutokana jua linavyompiga kwa muda mrefu linamsababishia kupoteza virutubisho katika ngozi, inaondoa ile hali ya ulaini, ngozi inakakamaa, inakuwa kama ngozi ya kiume. Sasa basi, ukitumia hii Rosella inakusababishia kulainisha ngozi yako, inakusababishia kulainisha ngozi yako. Unaitumiaje? Tutatoa ufafanuzi vizuri. Lakini vile vile maua ya Rosella yana vitamin, C, A, D, B1 na B2 zote zinapatikana katika ua la Rosella. Sasa Rosella ukiitumia vizuri, ndani yake inakuzalishia vitu fulani, lakini vile vile vinasababishia kulinda mwili na kusababisha kuziweka sawasawa chembe chembe hai zako za damu. Sasa nini cha kufanya? Jaribu kusimama kidete kutumia sana hii. Nimekupa faida ya huu ili huwa litafute kwa udi na uvumba, litumie hili. Hata ukilitumia mara kwa mara halina madhara, kwa sababu linakugeng mwili wako. Tumia utapata faida yake na utanitafuta kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa faida niliyokupa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.